Ndugu mabibi na mabwana, nimeelezwa kuwa matokeo ya kuimarika kwa mifumo ya utoaji huduma katika kipindi cha mwezi mmoja tu yameongeza idadi ya miradi iliyosajiliwa kutoka 25 mwezi Aprili mwaka huu hadi kufikia miradi 52 kufikia mwezi Mei mwaka huu. Tujipigie makofi. Na kutokana na mafanikio hayo katika kipindi kifupi, sina shaka mtakubaliana nami kuwa tutarajie mambo makubwa zaidi, kwani pamoja na faida nyingine, mfumo huu umesaidia masuala yafuatayo. Moja, kupunguza mlolongo wa maombi kupitia mifumo mbalimbali na kuwezesha upatikanaji wa huduma kwenye dirisha la mahala pamoja kwa njia ya mtandao bila hata ya kufika kwenye ofisi za TIC. Mbili, imerahisisha sana upatikanaji wa taarifa mbalimbali na kuwezesha utoaji wa huduma kwa weledi mkubwa kabisa. Lakini tatu ni kuokoa fedha kutokana na matumizi ya wataalamu wa ndani ya serikali kutoka mamlaka ya serikali mtandao IGA na TIC katika kujenga mfumo huu, yameokoa fedha nyingi sana. Jambo hili ni la kushukuriwa. Lakini pia nne, kujenga uzoefu mkubwa wa wataalamu wetu wazalendo utakaotumika katika kuimarisha mifumo mingine hapa nchini, pamoja na kuhakikisha kuwa mfumo uliopo unaendelea kufanya kazi kwa ufanisi na mafanikio. Nimetaarifiwa kuwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa mfumo huu umehusisha wizara ya taasisi saba ambazo ni Mamlaka ya Vitambulisho ya Taifa ya NIDA, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Wakala wa Usajili wa Leseni BRELA, Kituo cha Uwekezaji chenyewe TIC, Ofisi Waziri Mkuu kupitia Idara ya Kazi, Idara ya Uhamiaji na Wizara ya Ardhi, Wizara ya Uhamiaji kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Lakini awamu ya pili itahusisha huduma za uwekezaji kwa taasisi tano ambazo ni Shirika la Viwango Tanzania TBS, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC, Shirika la Umeme TANESCO na Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi.